Kutana na Patrice Lumumba. Mnamo mwaka 1958, kundi la vijana waliokuwa na shauku walikusanyika Leopoldville katika Kongo ya Ubelgiji. Ndoto yao ya kuipatia Kongo uhuru iligeuka kuwa vuguvugu la Mouvement National Congolais MNC, na kiongozi wao alikuwa Patrice Emery Lumumba, aliyekuwa maarufu kwa uwezo wake wa kuzungumza mbele ya hadhara ya watu. Alialikwa kuchangia katika mazungumzo ya meza ya duara kati ya Wakongo na Wabelgiji, ambako uhuru wa haraka na usio na masharti ulifikiwa makubaliano. Siku ya uhuru, Mfalme Baudouin wa Ubelgiji aliyasifu maendeleo ya Kongo chini ya ukoloni. Kama waziri mkuu, Lumumba hakuwa amepangiwa kuzungumza, lakini alitoa hotuba iliyoonyesha vurugu na udhalilishaji wa utawala wa Ubelgiji. Hatua hiyo ilikuwa ni tusi kwa wajumbe wa Ulaya pamoja na wasomi wa Kongo. Alitaka Waafrika kufaidika na utajiri unaopatikana kwenye ardhi yake. Alipanga kutaifisha madini ya dhahabu ya Kongo, shaba na uranium ambayo yalikuwa bado yanamilikiwa na Ubelgiji. Patrice Lumumba akaondoshwa madarakani. Ukosefu wa wasomi na miundombinu ulilitumbukiza taifa hilo katika vurugu. Mwezi Januari 1961 alikamatwa na kuuliwa. Vyanzo vya upelelezi vinasema kwamba Marekani na Ubelgiji zilihusika katika kupanga njama dhidi yake. Lumumba amebaki kuwa alama ya kukemea udhalimu bila ya hofu na kwa ukombozi wa Afrika.